Inakuwaje Bongo Tanzania? Benito Mchizi Kichizi, time nyingine poa sana kwenye Dozen Selection. Niko na hitmaker wa ngoma ya You, Bruce Africa. Ni aje?
Cool, cool bro, wagwan.
Uko vizuri? Bwana, hongera sana.
Fresh kabisa. Asante sana mzee wangu.
Nimekaa na gita hapa, mtu akiwa anatazama hii interview akianza kutazama mwanzo anahisi mimi ndo msanii. Ni mbwembwe tu ambazo nimezifanya leo. Bwana, hongera sana kwa kuingia kwenye game.
Yeah, asante sana brother.
Tuna miaka mingapi sasa hivi?
Kwenye game serious kama serious ni kama mitatu naweza nikasema.
Tatu.
Yeah.
Okay.
Nilianza kuingia kwenye studio ile kurecord mitatu naweza nikasema.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini mimi kwa mara ya kwanza na kutazama ama kukuona hivi nilikuwa na kupitia BSS. Yeah, hapo ndio ilikuwa safari ya kwanza kabisa hivyo.
Yeah, sure. Yeah. Ilikuwa season 11 ile.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna watu wengine wanaonaga wana vipaji sana lakini hawataki kuamini kwamba eti mimi niende BSS tapita huko, lakini wewe uliamini nini kwenye BSS na hukushinda kabisa yani?
Unajua kushinda pale nategemea.
Okay.
Unajua Bongo Star sasa ni sehemu ambako unachukua platform kujulikana na watu, unachukua connection mpya, unapata uzoefu pia.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilichukulia ile kama sehemu ya kuchukulia platform na kujifunza baadhi ya vitu ambavyo sikuwa navyo, na kwa namna moja ama nyingine imenisaidia mimi kuwa mimi sasa hivi.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa ilikuwaje? Hakushinda. Mwisho wa siku inakuja zile kama kukata tamaa. Why kukata tamaa?
Mi lengo langu alikuwa kushinda mara zote, japokuwa lengo la kushindana ni kushinda, lakini unajua kushinda mara zote ni bahati nasibu nasema.
Yeah.
Pale washiriki wanakuwa wapo ni wengi na wanajua wenye vipaji ni wengi pia pale ndio.
Okay.
Kwa hiyo kushinda ile ni bahati nasibu.
Okay.
Umemkia upande wako ya. Na sio kwamba kama hujashinda kwamba hujui.
Yeah.
No, hapana.
Okay.
Mpaka umechaguliwa umekuwa pale maana una kitu ya talented.
Okay.
Yeah, so ni wewe tu kujua namna ya kutumia ile platform ambayo utakuwa umepewa na Bongo Star Search at that time.
Okay.
Yeah.
Sasa ulirudi tena baadaye kushiriki.
Yeah, ilikuwa ni All the Stars.
Uliamini nini tena ile? Aha.
Yeah, nilirudi na yeah.
Ulirudi tena. Nataka hela tena.
Unajua ile pale pia lengo langu pia ilikuwa ni kuchukua exposure.
Yeah, okay.
Yeah, na kwa sababu ilikuwa kama kuna kipindi kama nishaanza kupotea hivi baada ya kufuatia project kadhaa na bro kule, kwa mna project yote.
Yeah.
Sasa nilikuwa natoa project zangu mimi kama mimi, nafanya In Love, Falling Down, sasa nikaona tukaitwa tena Bongo Star Search, nikasema okay, sasa nikatumia hii platform vizuri, nikarudi nikapiga goma langu, watu wakapush, kapata hata kijika fulani hivi, nikachia ngoma langu likaenda.
Yeah. Okay.
Hiyo ndio ilikuwa plan ya kurudi tena All the Stars.
Okay. Sawa bana, hongera sana. Mimi BSS nafuatilia sana. Najua hata Watanzania wengi wanafuatilia pia. Mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nakufuatilia na boss huyu hapa, naona talent hii hapa kweli kabisa yani.
Yeah.
Baadaye kazima, huyu kwa wapi huyu jamaa siku hizi? Furaha yangu nyingine pia ilikuwa ni baada ya wewe kukuona kwenye lebo ya CBO, Christian Bella Obama.
Yeah.
Na wasanii wenzio ambao wamekuwa kwenye ushiriki wa BSS. Ilikuongezea nini ile pale na ilikuwaje?
Ile kuwa kufanya kazi na Christian Bella kwenye lebo yake pale iliniongezea vitu vingi sana, naweza nikasema.
Okay.
Ilinipa mashabiki wapya wengi, iliniongezea mimi kama mimi profile yangu ikaendelea kuwa kubwa.
Okay.
Unajua connections pia zikaendelea kuongezeka. Unajua watu wengi walinijulia pia kupitia pale.
Okay.
Kwa ni kitu ambacho kilinisaidia pia mimi.
Okay.
Yeah.
Mara pap ghafla tu nakuona uko I Music kwa Country Wizzy. Ilikuwaje kwa CBO? Yaani ghafla tu kwa hivyo.
Pale CBO Music bro alikuwa anatusupport sisi as group.
Okay.
Alikuwa anatusimamia sisi kama group, tulikuwa wanne. Na alikuwa hajaanza kutusimamia sisi kama mtu mmoja mmoja.
Okay.
Mimi kama mimi mara nyingi nilikuwa najiona nikiwa mimi like kama solo artist.
Okay.
Hayo ndio malengo yangu tangia nimeanza kufanya music kucheza.
Okay.
So baada ya project kusimama pale nikaona nianze kufanya mwenyewe. Though niko pale kwake, lakini nafanya mimi kama ambazo nilikuwa si supportiwi na mtu yoyote.
Okay.
Like I was pushing it by myself. Nikafanya project tatu. Yo, Love, Falling Down na You.
Okay.
Yeah. Nilikuwa nasimamia mwenyewe.
Sasa kwa hiyo hii umefanya ukiwa nje ya I Music.
Yeah, nilifanya nikiwa mwenyewe.
Okay.
Yeah, mwenyewe unajua. Kwani hiyo taarifa kwamba ni nafanya kazi na Country imekuja muda gani?
Yaani mimi imenishtukiza kama surprise kwangu mimi sasa jizungumzie. Inawezekana kwa wengine wakujua tofauti. Mimi baada ya video kutoka tu naona I Music ndio ifanye video, ndo hapo hii nyimbo nilikuwa naisikia audio.
Yeah, baada ya video. Yeah, ni baada ya video. Kwa hiyo bro, Country nilikuwa na wasiliana naye pia, hata kipindi nafanya kazi mwenyewe nipo huko, nilikuwa nawasiliana naye, na kwenye nilipofanya you ilienda, unajua audio kama imeshaenda tayari, lakini kwa sijapata ile video ambayo nahitaji.
Yeah, sana.
Nilikuwa natamani video ya you iendane na nyimbo, ukubwa wa nyimbo.
Yeah.
Kwa hiyo sikutaka kuishoot tu kwa sababu tunataka kushoot. So ndipo hapo tukaongea na Country akaishoot.
Okay.
Tukaweka logo ya I am pale.
Okay.
So from there tukawa tunafanya kazi, so we just working.
Okay.
Yeah.
Faster faster. Lakini vipi na fresh na kwa CBO alielewa kabisa kile?
Yeah, fresh sasa tunakwenda wala nini.
Kutoka amenichukulia msanii wangu nikimpata.
Yo, bro, mara zote kwa nasemaga hamtakuwa na mimi mara zote. Kuna siku mtaenda, unajua.
Yeah.
Sio mimi tu, unajua. Kuna wengine wanne kule, mbona watatu, mbona mazungumzio haya?
Bado sijawaona wale.
Wapo wanafanya kazi na wao.
Okay.
Unajua, kwa hiyo sidhani kama kuna shida yoyote katika hiyo.
Yeah, so tukisema kwamba You ndio ngoma ambayo imekufungulia milango kwenye muziki, tutakuwa tunazungumza kweli.
Yeah, sure. Ni ukweli ambao hupingiki kwa sababu you ndio imenipeleka mimi kwenye levels ambazo sikuwa nazo mwanzo.
Okay. Okay.
Unajua. You ndo ngoma kwanza ya mimi kama mimi kuifanya na kupata streams nyingi without any naweza kusema support ya mtu yote.
Okay. Wewe tu.
Mimi tu kaenda nikapata streams za kutosha, pia nikaweza kuwa nominated kwenye Tanzania Music Awards.
Okay.
Kwa hiyo nyimbo moja.
Hapo nitakuja huko.
Kwa hiyo nyimbo moja ikapata international collab.
Aha. Yeah.
Kwa ni nyimbo ambayo imenifungulia mimi kama
Okay. Vipi mchakato wa kukutana na watu wakihisi labda wewe sio Mtanzania?
Mimi sijui hata wanaonaga nini by the way. Sijui, lakini wengi wananiona sio Mtanzania. Mimi ni mkimbizi mazee. Mimi ni Mtanzania.
Okay. Okay.
Sijui, nadhani kutokana labda jinsi ambavyo ninajiweka pia hivyo, wengine wanasema mimi Mkenya, wengine South Africa, hivyo yani sijui, lakini mimi
Yeah. Sasa inapindi inakuja hivyo. Kwa mara ya kwanza mimi nasikiza You, nilikutana nayo TikTok.
ni Yeah.
Mtu anaimba, unajua ngoma ambazo zina trend kule. Huyu nani yu?
Yeah.
Nikasikia nakutana sasa ile nimeandika, nimechukua jina la pale TikTok napeleka kule chini sasa kutazama YouTube.
Yeah.
Bana, nilifurahi kinoma noma. Kwanza hongera sana kwa sababu sikutegemea kama nakutana na mtu kama wewe.
Yeah.
Okay. Na timu hapo tuna remix na Koredebello.
Yeah.
Mafanikio kama haya hapa ndo ambayo tunayazungumzia msanii kufanya.
Yeah, sure.
Imekuwa haraka sana ndugu yangu. Ilikuwaje kwa Koredebello kwanza?
Yaani imekuwa haraka kufanya mimi collab na msanii nje.
Yani kama unaona hawa wote mimi sisi sana Watanzania yote mimi hawa watanipeleka wapi?
Ah, sio hivyo. No. Nilikuwa na playlist ya wasanii wangu kichwani Tanzania, nchi jirani hapo Kenya, na ambao nilikuwa natamani kufanya nao remix.
Okay.
Lakini nyimbo ilikuwa imeshaenda tayari, unajua.
Okay.
Kibongo bongo ilikuwa imeshatembea kabisa, unajua. Kwa hiyo nikafikiria hata nikifanya remix, nafanya remix ya na msanii wa nyumbani hapa ili iweje.
Okay.
Though kuna baadhi niliwacheki, lakini kwa tumepishana kwenye ratiba tu zile.
Okay. So kuvimbia.
Ah, no, mimi sichukuliai kama kunivimbia kwa sababu itanikata mimi pale.
Okay. Yeah, okay.
Kwa hata kuna saa nyingine pale Kenya pia niliwacheki tukawa tunapishana kwenye ratiba. Though wana appreciate na wanaijua. So baadaye watu ambao wanafanya nao kazi, distributors wangu wana RPM, wakaniambia tumekuombea collab, I mean remix kwa Koredebello, vipi?
Okay.
Why not?
Huwezi kataa.
Nikatuma tu files kwa sababu Koredebello ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nawafuatilia sana. Naweza kusema ni mmoja kati ya role models wangu.
Okay.
So nikamwambia it's okay, nitumie. Kwa jamaa naye akapotumiwa hakukunja, akaingiza verse akatuma, tukamix tukaachia.
Okay. Kibongo bongo limcheki nani hapa? Ambaye alikuwa anatamani sana.
Playlist yangu ambayo nilikuwa nayo kichwani, nilikuwa namfikiria ilikuwa ni Mario na Jay.
Jay Melody.
Yeah, na Jay Melody ndio nilikuwa nawafikiria sana.
Yuko pakali sana wewe. Kenya?
Kenya kulikuwa kuna Jovi yule, kulikuwa kuna OT, Bensoul, Vile.
Yeah.
Yaani walikuwa wengi wengi.
Watu fulani ambao wanaweza wakapita poa kwenye ngoma hiyo kabisa.
Yeah.
Okay.
Hata hao H the Band, mcheki Mordecai. So, yeah.
Okay. Sawa, bana, hongera sana.
Yeah, thank you so much.
Baada ya hapo hiyo hiyo moja itakupeleka kwenye tuzo za TMA.
Yeah, tena.
Mimi ni mtu ambaye natazama sana status zako. Wakati watu wanapiga kura, mara si nyumbani kwako paka analia. Yeah, zile kwa sababu nani ambaye atakuchukua tuzo, mara si umepata ajali barabarani, una post nani ambaye hataki nichukue tuzo?
Yeah.
Hebu ni kweli kama wewe una post inawezekana kama utani. Wewe ulikuwa unazichukuliaje wewe?
Yaani nafanya tu utani. Ndio sijui.
Paka.
Kuna vitu tu vilikuwa vinatokea tokea hapa katikati, sivielewi maana mipaka vinalia kama watoto huko nje, unajua usiku saa 8 nini.
Okay.
Unajua zile. Mara naenda studio tunakosa na ajali, ugongwa alisema trailer mzee wangu tu.
Bwana niliona.
Tunaponya chup chup. Kwa hizo za kusema labda nataka nichukue tuzo nilikuwa ni as joking.
Pole sana.
Hivi ndio vitu vya kawaida tu vinatokea kwenye jamii. Yeah.
Okay.
Mimi siamini katika hayo mambo sana.
Okay.
Yeah.
Mwisho wa siku tukaikosa tuzo ya TMA, akaichukua Kontawa pale. Ili kuchukuliaje wewe mwenyewe kwa?
Mimi kuto kuchukua ile tuzo imenijengea kitu fulani pia ndani yangu kwamba kuna kupata na kukosa, alafu ile tuzo ni moja. Unajua Kontawa ni msanii mzuri, nyimbo yake imefanya vizuri.
Okay.
Mimi Kontawa nilikuwa hata kabla sijaanza kufanya muziki, mimi nilikuwa na alikuwa mmoja kati ya wasanii ambao naangalia, nilikuwa shabiki yake, napenda ngoma zake. Nishakutana naye kipindi fulani pia nikamwambia. So nilipokutana naye pia kwenye tuzo moja kwenye playlist hiyo na ni moja nominees tuko naye, kwa nikaona wow.
Aha. Yeah.
Nakuwa pia unajua zile okay.
Okay.
Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu unajua, na kushinda ile tuzo au kutokushinda sio kwamba haustahili.
Okay. Okay.
Kuwa nominated tu ni heshima tosha, kwamba inaonyesha kwamba kumbe watu wanaona unachokifanya.
Okay.
I'm just doing what I'm doing.
Okay, sawa.
Yeah.
Twenzetu tukaufunge mjadala wa juu ambao sasa mwenyewe pia unaelekea kwenda kuufunga. Nikawa nawaza siku nyingine nimekaa nasikiza you, nikasema inawezekana Bruce kama karidhika hivi, kama ngoma imeenda hapo bana, mimi sitoi sasa hivi ngoma yoyote.
Yeah.
Umeridhika mzee wangu?
Sijaridhika, ni ratiba tu. Unajua pia kitu ambacho kulikuwa kuna baadhi ya ratiba hapa katikati zilikuwa tunapishana nazo, so lakini ngoma zipo nyingi na pia nilikuwa naipa airtime you. Unajua kupata nyimbo kama hii, wasanii wengi wanatamani kupata nyimbo kama hii you.
Yeah.
Actually nyimbo ambayo ni smash hit kubwa ambayo imetembea ndani na nje, ni ndoto ya kila msanii.
Okay.
Kuna wengine hawajawahi kuipata pia, wengine walipata kwa kuchelewa, lakini mimi namshukuru Mungu mwanzoni hapo tu nimeliotea naishi nayo.
Okay.
Unajua? Kwa hiyo pia nilikuwa naipa muda pia na yenyewe itambe, unajua?
Yeah.
Isije nikatoa ngoma nyingine afu nikaifunika ile like ikaipotea, wakati ni ngoma ambayo tayari. Lakini ngoma zipo nyingi, next month naachia ngoma lingine nalo pia ni hit.
Okay. Okay. Sawa, watu tumekutazama kwenye ngoma zako na hit hivyo. Wasitegemee nini kuona kibaya ambacho kitawaboa zaidi. Ni kwa mfano nawaza sasa hivi Bruce anakuja ana trend hata na mshangazi mmoja hivi.
So vitu vangu.
Okay. So shangazi siku moja mshangazi huyu hapa Bruce nini ile. Okay.
Sijawahi kufikiria hivyo kwamba nitakuja kutoka na limama lishangazi nini.
Okay.
Sijawahi kufikiria. Alafu hiyo public kwamba naonyesha ni kwa wananchi kwamba
Wow, interview leo tuko hapa. Sikajichanganya siku moja. Mimi na post tu bwana. Alisemaga hivi lakini leo hatujui mbele kitatokea nini.
Hatujui.
Lakini maisha ya muziki na kiki wewe unayachukuliaje?
Mimi naamini sana kwenye kufanya muziki mzuri. Sababu hata ukiangalia nyimbo yangu imeenda bila kiki.
Yeah.
Kwa hiyo inanipa imani kwamba ukifanya muziki mzuri, zikatumika njia nzuri za kupromote, kufikisha muziki kwa watu, unafanya vizuri tu bila hata makiki.
Okay. Okay. Sawa.
Yeah, though kiki pia zinasaidia, inategemea ni kiki ya aina gani. Zinasaidia kwenye kupeleka jambo lako mjini.
Okay.
Yeah.
Tumalize. Au sio bana? Rahisi una deserve kuwa I Am Music. Ndio sehemu yako sahihi. Una deserve.
Swali lako hilo mzee wangu.
Yaani si kama yes ndio lebo yangu sahihi kabisa.
Mimi naamini kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yangu ni mipango ya Mungu.
Okay.
Mimi labda mimi kukua mwanzo, mimi kupita BSS ilikuwa ni mipango ya Mungu, ndio ikanipeleka moja kwa moja hadi kwa Christian Bella CBO Music. Kwa CBO Music pale pia ilikuwa ni mipango ya Mungu, ilikuwa ni lazima nipite pale ili nisogee mbele nije kukutana na my brother pia pale Country Boy.
Okay.
So naamini pia kuna sababu ya mimi kuwepo pale.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Basi sawa bwana mzee wangu, tumezungumza mengi sana. Nafikiri wanaotazama Dozen Selection watakuwa wameweza kufahamu vizuri kabisa. Inawezekana pale kwenye issue ya kujua ni Mtanzania, ni Mtanzania kabisa. Sema kutokea wapi?
Mimi nimekulia Arusha maisha mengi.
Okay. A town kabisa pale. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Ngoma yake na koredebello You Remix ipo time hapa inatisha kinoma noma. Time hapa tutampa nafasi pia aweze kufanya poa zaidi. Au vipi mzee?
Yeah, bless I, bless.
Mashabiki unawaambiaje pia?
Ngoma remix, You Remix imeshatoka tayari, ipo kwenye digital platform zote duniani. Pia wasiache kunifollow kwenye social media zangu.
Yeah.
Na mengi ya kuwaletea.
Okay.
After this ni back to back, so stay tuned.
Okay.
Love you so much.
Watume sana ajali hizo.
Yeah. On parts niko na Yesu.